Sisi nauliza tu heshima kama jamii, hapana kutukana sisi na kuita sisi wa kabila. Sisi hatuna ukabila kwa sababu tulikupigia kura na wewe hukuwa mtu ya kabila hii. Hiyo ni thihirisho kamili, sisi hapana wa kabila. Hapana tafuta marafiki yako wapya kutukana sisi kwa mikutano, kutuita sisi ni wa kabila. Wewe kitu kia mundu inyuĩ mũrĩte. Mwachana na sisi. Chukueni kiti, fanyeni vile mnataka, lakini wacheni kutukana jamii. If nothing else, respect this community for their kindness towards you. Just respect them. You don't have to do anything else. Just respect these people. Huko na marafiki wapya, kazi yako ni kupeleka hao mikutano, kututukana na kusomea hii jamii na kusema vile sisi tuko wajinga na nini na nini na mambo kama hayo. Ni sawa tu. Pia tunataka kuuliza, hakuna haja ya kutukana raia. Hao wananchi wakitoa maoni yao, wewe sikiza tu, hata kama hupendi, hakuna haja kusema wako na mapepo, kwa sababu hakuna haja. There's no need. Nyinyi mko na mapepo? Sasa hakuna haja. Kama ni hii maneno ya ng'ombe unasema hii watu ni stupid nini, hakuna haja kutukana watu. This is not necessary. Especially watu ambaye walikupatia kazi, wakakupatia kura, wakakufanya mema, wakakufanya mfalme. There is no need to abuse the people of Kenya. Just listen to what they are saying. If you don't like it, it's okay. But there is no need to abuse the people of Kenya. Hata juzi naona wahubiri wanatukanwa, ati wengine hawajasoma. Sasa some of us have no capacity to know yule mhubiri amesoma na hajasoma. Sisi tunasikiza neno. Ile tumesikiza hapa, hawa wamesoma hapa bado soma. Basi hiyo tu. There is no need to be abusive. There is no need to use vulgar language. Just respect the people of Kenya because it's the right thing to do. Kwa hivyo sisi tunataka kusema vile mlitutoa tumekubali. Mwache kufuata sisi. Walitufuata pale Limuru. Na ni mzuri tueleze kwa sababu ile mpango ilikuwa pale ni ya kuua mimi. Kwa sababu ile kijana moja alikuja na ile chuma alikuwa ananitafuta. Akagonga kijana moja ambaye alinizuilia. Na hiyo chuma ingenigonga singetoka hapo. Na tumekuja kujua ilikuwa ni mpango ya serikali watafute vijana wa Kikuyu, wawatume waue Rigathi Gachagua, alafu wawashike wapeleke kotini, waseme ni Mkikuyu ameua nani. Ni njia tu ya kutupiganisha. Hapo walikuwa wamepanga mikutano yote, nikienda wanatafuta vijana wa Kikuyu wale hawana kazi, wanapewa pesa, wanakuja wanafuruga mkutano, alafu vijana wetu wanapigana na hawa, alafu sasa rais na watu yake wanacheka pale, wanasema hii ni Wakikuyu wanafanya nini? Sisi tungetaka tuseme tafadhali, hii jamii iheshimiwe. Sisi tulikupatia kura ukakuwa rais. Hata kama hutaki kutufanyia kazi, hata kama hutaki kutusaidia, wacha kupiganisha watu wetu. Wachana na sisi tukae vile tuko. Na mimi nataka kuomba vijana wetu, tafadhali, msitumike kupiga ndugu yako, msitumike kupiga dada yako. Mimi najua hamuna kazi, ni kweli, lakini msipewe pesa kwenda kutoa fujo. Na hii maneno yote tunaelewa ile inaendelea ni ya kupiganisha hii jamii. Wamepiganisha viongozi, sasa walikuwa wanataka kupiganisha vijana. Kwa hivyo tujihadhari, tusitumiwe vibaya.
It is a big blessing to be in the Baptist Church. Wakati mchungaji alikuwa anatuombea, you used a lot of words ya Martin Luther King Jr. And you know the Baptist Church, the Ebenezer Baptist Church, one of the things they did, apart from Martin Luther being the fighter for the blacks, was to touch on social issues in society. And the Baptist Church fought for the black man, fought for equalization, fought for education of everybody. And standing in this Baptist Church today is a big blessing to say that we can talk on social issues in a church environment. Na mimi, Your Excellency, Rigathi Gachagua, I am proud to be associated with you as the Deputy President. Na wakati umekuwa Deputy President, Kabla kura ipigwe kwa bunge, tumefanya kazi mingi. You are not short of any deeds. Lakini kwa sababu Rigathi Gachagua would have been a problem in the future, ilibidi watafute namna ya kutoa deputy president. But what shocks me the most is the silence of President William Ruto. Why were you silent? If you are not the planner, why were you silent? Why were you silent when Rigathi Gachagua was mob justice by members of parliament and senators? If you're genuine, why were you silent? Si ni maajabu ya dunia? Unanyamaza kwa nini kama unajua ndugu yako anaumizwa? Then if you are silent, it means you are the accomplice or you are the planner. Si ni kweli? You must have been the planner or the accomplice. Lakini kuna siku inakuja na wananchi watafanya ile ambaye inahitajika. Number two, just on one issue. You impeached the deputy president. You got a different person to take over. The deputy president is no longer working with you. We were attacked in Limuru, I was there. We reported in the police station, nothing has happened. Kenya is a civil state. We expect the Independent National Police Service to do justice to the deputy president. And the silence of the National Police Service means a lot if nothing is going to happen in the next 7 days. Because any investigation in this country always leads to culprits being arrested. Why are you not arresting people who are seen on TV attacking the deputy president, attacking his car? Lastly, I come from Kajiado. Na kuna mpango, rais pamoja na Bill Gates wanasema watadunga ng'ombe zote za Kenya sindano. Kama jamii ya Kajiado, Narok, tumesema hatutakubali ng'ombe zidungwe. Kama unadunga ng'ombe, dunga yako. Na Mheshimiwa Rais, you cannot force vaccination on people's cattle or sheep and goat without their consent. Haiwezekani. One, before you vaccinate, una vaccinate nini? Ugonjwa gani iko? Number two, why are you forcing it on people? Kama tuko na foot and mouth, mimi naendaga kwa veterinary namwambia kuja unidungie ng'ombe yangu. Why are you forcing a special vaccine created by Bill Gates, funded 80% by the same person, na unataka kutuambia ni lazima tuchukue hiyo vaccine? Your Excellency, you want to introduce genetic imponents. It is dangerous to the product ya maziwa na pia hao wazungu wanasema hivyo, wao wenyewe hawadungi ng'ombe yao, wanasema ng'ombe ya Afrika ndio iweze kudungwa. Hiyo itakuwa ni sawa kweli? Mutigetikire ng'ombe cianyu ithecwo. Mau nĩ maheni na nĩ ũhoro wa ungumania. Twĩ hamwe nginya hau? Nikienda kumalizia, tunaenda msimu wa Christmas. Mimi natakia watu wengine wote Christmas njema, lakini rais akutane na Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.